Mimi naitwa Musa Mohamed Mchola, kaimu meneja wa kiwanja cha ndege Tanga, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania Musa Mbura, mkurugenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa Hamisi Amiri. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wiki hii ni wiki ya huduma kwa mteja. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kama taasisi ya umma iliyopewa mandate hayo, majukumu hayo kisheria na sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 1999 ilikasimishwa baadhi ya majukumu ya kuendesha viwanja vya ndege nchini. Lakini leo mimi nitazungumzia jukumu moja tu ambalo ni kusimamia viwanja vya ndege nchini. Kwenye hilo jukumu la kusimamia viwanja vya ndege nchini Tanzania ina vitu vingi ndani yake. Mojawapo ni kuhakikisha kama hii wiki ya leo ya huduma kwa mteja. Hii wiki ni muhimu sana kwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kwa nini ni muhimu? Maoni ya wadau wetu mbalimbali kwa maana ya abiria, marubani, mashirika ya ndege na kadhalika, watakuwa huru kutoa maoni yao jinsi ya kuboresha huduma mbalimbali kwenye viwanja vyetu vya ndege nchini na hasa kwa kiwanja cha ndege Tanga. Na tumeona abiria na marubani wakitoa maoni yao mbalimbali juu ya nini kifanyike kuboresha huduma zetu. Sasa ukilichukua hilo jukumu la kusimamia na hasa kwa wiki hii ya huduma kwa mteja, maana yake tukiangalia miaka 10 iliyopita mpaka sasa, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imefanya mambo mbalimbali kuboresha huduma zake kwa kuzingatia maoni ya wateja wetu hasa kwa wiki za huduma kwa mteja. Mfano, tumeona Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanga ilifunga mfumo wa AGL system, imefunga AGL, imefunga approach lights, lakini imeleta x-ray mashine mpya. Hii yote imetokana na maoni ya Watanzania ya miaka kadhaa ambayo tulikuwa tunachukua maoni yao na mwisho wa siku tunapeleka maoni yao kwa wakubwa wetu. Serikali yetu ni sikivu sana. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ni sikivu sana. Watanzania wenzangu, na wahakikishia serikali yetu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imepokea maoni yenu na kwa hakika inaendelea kuyafanyia kazi. Kama tunavyojua, Tanga Airport kuna mradi mkubwa wa wima ni kutoka Uganda kuja hapa. Kuna miradi mbalimbali ya kimkakati kama viwanda vya kutengeneza juisi Segera na kadhalika na kadhalika. Hii yote tuna kila sababu ya kuimarisha huduma zetu za viwanja vya ndege Tanga.